My name is Kyle Njihia. I am a project manager at FrontSpace Africa. I recently did my financial economics at Kenyatta University, and so currently I'm just trying to hustle up a pale. I would say Kyle is more of a compassionate person, enthusiastic sometimes. Kuna time kuna tu kujichocha, but yeah. I do love traveling, outgoing activities with Kaizo. So I hope I do find someone mwenye tunaweza, atuta form zetu zitakuwa tu za tunaweza tu tembea tembea vitu kaa hizo. And someone who's also free spirit and honest. Mi sipendi kuchochwa, kudanganya, that is.
Hey, naitwa Liz Kivati and I'm from Ngara na mi ni student, alafu part-time pia na deal na kuku. I'm a farmer na I'm here to search for a soulmate mwenye tunaweza rhyme na yeye, someone who is cool, transparent.
Hi, my name is Immaculate Awor. I come from Embakasi. Basically, I did food and beverage production and service. So professionally, I'm a waitress and a chef. I've come here to look for somebody who is understanding, mature, because personally I'm a straightforward person and open-minded. Hopefully, I'll get something here.
Hi guys, I'm Arvin Chepkoech. Mi ni ule mtu mpole, sipendagi vurugu vurugu. Natoka Lang'ata. Nimekuja Perfect Match kutafuta mse humble, caring, mtu mwenye atanielewa.
Hello Kenya, mi anaitwa Aisha Muhammad, ametoka Bande ya Eastleigh. Anafanya kazi hapo tu Eastleigh, ako shule lakini madrasa anajua. Mi ako hapo anafundisha watoto, sometimes analetea wao chai moto, pia uji moto. Alafu mi ako busy sana anajua. Sasa ndo amekuja hapa Perfect Match aone kama atapata msee aende nayo ho batabata, na mi atashukuru. Asante.
Hi guys, I'm Jade. Nimekam hapa kutafuta perfect match wangu and I'm a face model. Like, nataka boy mwenye ataelewa anything yenye nasema, atani understand in everything because sometimes I'm rude.
Hi.
Hi, mi niko poa.
Hi. Karibu Kola.
Thanks.
What's your name?
I'm Liz.
Liz.
Yeah.
Nice. I'm Kyle. Kyle, nice to meet you. Thanks for coming by the way. Nilikuwa nadhani unajua nafika at least wewe si wa African timing. Yeah, kuna wengine wanakuanga unakaa hapa 1 hour.
Now the good thing is situmiangi ile ya Mkenya, time ya Mkenya.
Time ya Mkenya.
Yeah.
Ah, nice, nice, nice. Kwa hivyo you're very sure like nikikuita anywhere on time utafika.
Yeah.
On time.
Count on me.
Ah, nice. Do you like party or something?
Hey, very much.
What you doing this Friday?
Nothing. This Friday I'll be free.
You'll be free.
Yeah.
Oh, nice. So basi when we're done here, see we can tutapanga vitu tutameet.
No worries.
Okay.
So, what do you do?
What do I do? I'm a project manager at Front Press Africa. Sisi, it's an entertainment company that deals with videography, photography, music, vitu kama hizo. Now, sasa mimi nakwanga in charge wa kujua what is happening when.
Na ukai, imagine.
For real?
Yeah, ukai.
Project manager ukaje?
No, but according to what I'm seeing, ukai. Unakaa mtu hayuko serious hivi.
Okay. Kujua.
So, wewe ulikuwa una expect nini from me?
Uko authentic. Uko authentic, mi sipendi penda msee honest. Alafu pia mi hupenda kutravel sana. Kazi yangu mostly you Yuko involved na kuenda sana, like, especially tukiwa na projects za kushoot for artists and stuff like that. So napenda msee mwenye ni outgoing, sitaki kuwa na tina kuacha.
Oh, so ukienda tunaenda wote. Alafu sasa na biz yangu naachia nani?
Oh, you do business.
Yeah.
Unafanya business gani?
Mi na do farming.
Oh, nice.
Yeah.
Well,
I just around.
ah, nice, nice.
Yeah.
Napenda. Well, if basi ile siku itakuwa inconvenient kwako, tuseme hivyo. For example, like wa farming ubaya lazima ukuwe hapo 24/7.
No, it's not a must. Juu niko na wasee wananisaidia.
Ah, perfect. Basi tuseme basi one of the weekends zenye tuna nini, I'll tell you and then tunapanga. How's that for you?
It's great.
Ah, nice.
Yeah.
But then I ask you, who is your ideal man?
For me, my ideal man ni msee simple, outgoing like me. Na I want someone who is happy. At least we rhyme together.
Happy. Ah, okay.
Asikuwe mtu kununanuna each time. Unaona hapo hatutaenda.
Hapendi makasiriko.
Yeah. 2020 bila makasiriko.
Nice, nice.
Yeah.
And do you see that in me?
For you at least, like now so far, it's 70%.
70.
Yeah, it's 70.
That's 71, 75, 80.
No, it's 70. Just prove me wrong.
Sure.
Nikufikishie so.
One more date.
When?
See, tuna meet on Friday.
Yeah.
How about we don't go partying nini immediately, like kwanza to meet, tubonge, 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 and then jioni.
Be my guest.
Nice. What turns you on?
Tricky. Hiyo naweza sema ni bedroom affairs.
Bedroom affairs.
Yeah.
Okay, what in a guy makes you basi not as in what's let me chill.
In a guy.
Nini kupendeza kwa mwanaume, like what do you like to see in a guy? What's charming? Let's say charming. Like nini kubamba kwa msee?
For me, nitaangalia heart yako.
Heart.
Yeah.
Unaangaliaje heart?
Ai, si nitajua tu na vile uko.
Au venye na react.
Yeah.
Okay. Lakini kuangalia heart tena. Unajua venye uko wase huku nje upretend.
I so pretend by the way, but it takes time.
How unaweza jua like immediately?
No, you can't.
Huwezi jua. So hata kama ningekuwa na pretend for all this time bado unaweza kuwa umenipea 70% lakini
Naweza kupea 70 but itakuwa na ile kapending.
si confirmed.
Utakuwa on probation.
Probation.
Yeah.
Wow, for how long?
It depends with you. Mbona uko single?
I was from a messy breakup like some time back.
What happened?
Tulikosania tu cause you know my work, mi travel sana, so aliona ni ka simpei more time and vitu issues ka hizo. And so when we broke up, I took some time off, at least nijenge brand to a place where I can now like delegate, si mimi nafanya kila kitu. Ndo even if I come back to dating, kusikuwe na the same issues repeating themselves.
But are you sure you didn't cheat?
Nope.
'Cause for me, I hate cheaters.
Wow. Well, me too. But siwezi sema kucheat. Unajua, what do you define as cheating? Because mi kwangu, cheating si bedroom affairs peke yake. Cheating ni ukipe msee mwingine attention yenye ni mimi unafaa kupea. So what do you define as cheating?
Si ni hivyo tu the same.
Then I didn't cheat. Why are you single though?
But you didn't give her the attention she needed.
Yes, but I didn't give to her. I gave to my projects. Unaelewa? Like si ati siku nilidirect kwa mwanamke mwingine juu I was nili kwa job most of the time.
So, do you love me? Or do you like me?
I'd say I like you. Love is a really big word, especially on a first date.
It's okay. Wacha nitosheke na hiyo kwanza for now.
I hope hujaichukulia vibaya.
No.
Nah. Ni venye kusema love inaweza rush. Inaweza rush, inaweza rush nini, inaweza rush this, and tukiweza rush unajua inaweza haribika haraka.
By the way, I have a confession to make.
Sure.
I still love my ex.
You still love your ex?
Yeah, I do.
But don't you think like una rush ku like kuanza hii tena? Like we are actually like in a date right now.
I know, but I do.
Wait, wait, when did you guys break up?
A few months ago.
Wow. Aya. Basi we can't basi do this because if you still love your ex,
But he move on.
but huja move on bado.
Na niko supposed aje ku move on if sina mtu on my side?
We, tricky. Tricky. Because unajua sasa hizi hakuna venye ati naweza kuwa hapa na bado unafikiria juu ya your ex. We can be friends and then when now you're like ushakuwa sawa, ushakuwa fiti, but right now you're still with him. Hata kama ume break up, you're still bado uko na yeye.
No, nimekwambia I do love him. Si ati tuko na yeye.
Ndio nasema in your heart yeye ndo unapenda. So kupe mwanaume mwingine tricky.
So in short, huwezi change my heart.
That's a decision wewe tu ndo unaweza make, by the way. Mi naweza try. Naweza try. But in the end,
Okay. So what next?
tuachie kwanza hapo. Hi, how are you?
Hi, I'm fine, thank you. And you?
You're good? I'm good. I'm doing good. What's your name?
My name is Immaculate.
Immaculate Askuski.
Yeah. My name is Immaculate, short form Emma.
Uh-huh. Ah, nice. Emma.
Yeah.
Ah, you can feel free to eat at any time.
Thank you very much. Thank you.
But do tell me more about yourself.
Basically, Immaculate is a very friendly person, very straightforward, open-minded.
Mm-hmm.
Although I might look, yeah, open-minded.
Open-minded. I have a question.
Yeah.
Sema date ende vizuri. Would you consider being a housewife?
Yes.
Housewife, sorry.
I, no. I mean, look at me. Take a look at me. Do I? Can I? This body is too delicate. No, that's enough for me.
No, when I mean housewife, I mean I'm the one catering, like me ndo na provide.
No. Yeah. And my work is just to sit down and relax and enjoy life.
And enjoy life. Mm-hmm.
Okay, if you are providing everything, then I'm cool because I'm also good at sitting. Oh my God.
You said open-minded. Kidogo karibu sana nimekasirika.
Why?
Hmm?
Why?
Yeah, just a question, just a question. Would you mind? Wait, where do you live currently?
Currently, I'm in Embakasi and it's surrounding.
Uh-huh.
Yeah.
Ah.
Yes.
Say for example that you like, tuseme nihamishwe, like, tufungue branch in say Eldoret, Kitale. Would you be comfortable moving? Say we start, like we start.
Living together.
Mm-hmm.
Living together as in can we stay or after marriage?
Acha tuiweke tu hivyo general.
Generally.
Tuseme like sasa kama nihamie LD. Si uko nai.
Yeah. Yes.
And then so sitabidi uko na either utakuja uko all the time ama utahamia hapo. So will that be okay with you?
Shifting right now is not possible for me.
Mm. Why?
It's not,
Mbona?
it's not easy because you know you can't just move like that. You have to have an order, and right now my plans are kind of tight.
You're working?
Not yet working, but looking onto it.
Looking. Because I'm trying to figure out what nini naweza fanya, like, ubaki.
Okay. Do I really have to go with you? I mean, it's you who is going to work there.
It's okay if you don't want to go with me, ni sawa. Mi nauliza tu, now will you be comfortable the back and forth?
Yeah, yeah, yeah. With the back and forth.
Especially like a long distance relationship, will you be comfortable with a long distance?
No, that thing kind of feels like lonely. Like you're dating yourself.
Lonely? Why?
No.
Sina kam kukutembelea once in a while.
And then what?
Yeah.
It just doesn't work. Anyway, tell me about your any dates, breakups, anything.
Break up. Well, I am single, that's why I'm here. I broke up like a year ago, kitambo, kiasi. But sasa nilikuwa nachukua time ku like put my house in order. Well, on which I should ask, what's your ideal man? Like,
My ideal man. Okay. Basically, I need somebody who is always there for me. That's why I said long distance relationship.
Itakuwa ngumu.
No, that's that for me. And somebody who can listen to me when I have problems. Not basically understanding me, but you can just listen to me, and somebody who can give me advice, encouragement, and correct me if I'm wrong. All right. Yeah.
Na sasa since you ushajua like kazi yangu nitakuwa tu nikienda na you want someone. Wait, what do you think of me? Like,
Another point, I can see you look responsible. So if I have to weigh, yeah, I can compromise just a little bit.
you can compromise.
Yeah.
Ah, that would be lovely. Sawa sawa. Ah, hope you enjoy your food.
Yeah, yeah.
And you? Any past breakups, dating?
Yeah. It's kind of, it has been like a nightmare. And
What happened?
what happened? What happened was that so I was like this in this relationship, and the guy kind of felt uncomfortable walking with me in a broad daylight.
What?
But when the night falls, he'll be like, "Hey, I was passing by, where are you?" And yeah, I can kind of just figured out that this is not gonna work. Like,
So kwake ulikuwa more of a booty call than a bae.
yeah, I was not too good to be seen in the public with him, kind of thing.
Yes, man.
Yeah. So I just decided to cut it off. Yeah.
And are you over him?
Hey, like so long.
Kwani mlikosana lini?
It was like it has been 1 year and a half now.
Wow.
Yeah.
Well, hope you enjoy your meal.
Yeah, yeah. So I wanna ask if you live here with to say your partner. Do you get straight into family or yani we ni msee umejipanga already ama unaenda kuanzia from somewhere then children? I'm speaking about children. Will they come later on or?
Hapo sasa itakuwa ni like sisi ndo kujua. 'Cause hatuwezi anza watu straight na si wenyewe tutajipanga.
Mm.
Like msee mtu wangu kuna venye.
Mm.
Okay, so hatuwezi anza as in watu straight kasi hatujajipanga. So ita depend.
Mm.
If tuta nini, if tutaanza pamoja alafu vitu zikuwe fiti, bona tu nini. Pia mnataka kama junior kana kimbia kimbia tu hapa.
Ka junior, like how many?
2, 3, 4, 5. Wawili.
Oh, really? Ah, that's so nice.
Well, Emma, you said Emma, right?
Yeah.
I think you're a good person. I do like you. Kona, you're honest.
Yeah.
I guess we'll see how this goes.
Well, pia wewe hujakuwa mbaya sana. It has been interesting. Everything lovely. And yeah, I like it.
Na, acha tumalize hapa alafu tutoke.
Sawa.
Niaje bro?
Fiti.
Uko aje lakini?
Salama wewe?
I'm good, and you?
Na kabisa kabisa kabisa.
Eh.
Jibambe.
I see you have tried. Umejaribu.
Msee, mimi na upishi. Wacha hii. By the way unaitwa?
I'm Jade, and you?
Kyle.
Unacheka?
Ah, mimi najibamba by the way. Hapo ukijaribu kula.
Do you know what? You're acting funny. Unajua hivyo?
Funny.
Yeah.
Pole. Niko serious. Acha nikubonde.
Kuwa naongojea kupata mtu serious.
Iza man. Hii life mtu apata kenye anataka.
Lakini thanks for food.
Karibu.
Niambie lakini.
Nikubakishie ama utatosheka hiyo?
Acha hizo. Niambie lakini.
I mean kwa fiti. Niko nataka kuambia kenye mi hufanya, lakini sasa nimeona hata hujauliza swali nashindwa labda hata uko interested.
Ah, niambie tu unafanya nini?
Mimi kwa project manager. Kampuni fulani inaitwa Frontpiece. Si deal tu na nini gigs, events, artists, kushoot mavida hivi hivi.
Ah, that's good lakini.
Eh, vile uko na smile fit, ushaifikiria kwa model?
Mi ni model.
Pardon your highness. Model wapi? Na kama sijaona kazi yako.
Utaiona tu. Find me.
Nikutafute? Wapi?
Anywhere you'll find me.
Sure. Sawa sawa. And you? Tell me more about you.
Mi ni face model. I dance a little bit, si sana. Na dancingi kidogo, si sana. I'm not a dancer. For fun.
Okay. For fun.
Yeah, for fun I dance.
Okay.
Na wewe, what do you do for fun?
Mi huimba, mi hike, mi hupenda kutembea. Saa zingine mi huparty. By the way, wewe huchoma?
Weed?
Ah.
Ai kabisa, si tutaenda hivyo.
Nice, tupite kwa madhe.
Eh. Wow.
Eh, na venye nimedhani but sawa fiti.
Unakaa official, hukai ku smoke.
Sasa ni juu leo nimetoka job. Si unajua si, unataka niende na mara squad nini kwa ofisi? Ako kwa serious bana.
You wish. Anyway.
But then nilikuwa nimefunga, si bako. Lakini sasa oh, naambia sijui lazima ukuje sijui umevaa sijui aje, oh, sijui client ukideal anaona ukiwa mwizi sijui nini nini. Ibidi nimeitoa yote.
Mtu hujajiwa na venye anakaa kama hujui hivyo.
Ai, kwani nywele yangu ndio inakuja kufanya job?
Wa, eh.
Tell me more about yourself. I'm interested in kukujua. You look like a really fun person.
Mi mostly by the way napenda kucheka. Napenda kucheka. I laugh about anything.
Sana. Anything.
Mi hucheka tu, lakini usinichekeshe sahi.
Na bahati.
Eh, na wewe?
Mi, okay, mi hupenda, mi kuwa mse chill saa zingine. Like, most of the time you spend nikiwa, unajua kwanza in this, like, mi ni msanii by the way, mi ni singer. Mi hupenda kuimba.
Haya, that's good.
So, most of the times kaa sina kitu ya kufanya, nitajikuta tu hapo naandika tu mavitu. Kujichocha kiasi. Ni muhimu, ni maisha.
Wa. Eh, unakaa msee bored, kwa nini?
Mse bored. Sijaboeka.
Yaani hukai like kuongea hiyo sana.
Kuongea sana.
Eh, like I'm talking uko too low.
Nini ni jo?
Eh, venye unanibamba, venye unanyamaza sha.
Nilikuwa naangalia.
Nini?
Hii, like ulifikiraje?
Si napenda tu, si ni style, iko na shida? Ama hupendi wasichana wako na hii mambo yote?
Na ulimi?
No, zii, hapana.
Huwezi kaa ulimi?
Mi ni muoga.
Ati?
Mi ni muoga.
Oh, nimesikia jina ingine. Wewe ni mwoga? I think hapa niliambia hapa ndio kuna uchungu hata kuliko huko ndani.
I think so, but sijui.
Jaribu. Ndio weko.
Oh.
Huwezi aka?
Zii.
Hata kama ni mimi nataka.
Siwezi.
Haya.
Na wacha kunyamaza, si uongee man.
Nataka niongee chakula kwa mdomo. Madam. Mpole.
Sawa. Nilikuwa nikwambie kitu.
Then I forgot. Dates zako unapenda kubuyia wasee nini mostly?
Dates. You depend. The more tunaendelea kujuana nitajua nini nakubamba, na ndo nitakubuyia. Sikwangi na ati list ya ati oh second date tena nibuyie, oh that date.
Ulizange msee kitu anapenda?
Sasa hiyo nitakuuliza.
Oh.
Sasa the more
Hukuniuliza ukiniita hii date.
kukuuliza.
Hukuniuliza, hukuniuliza.
So ulikuwa unataka nikupigia by the way utakula, alafu anza kuniambia by the way wa
Ungeniuliza napenda nini, then ningekwambia.
basi ya, the next one unaweza penda nini nini?
I hope so, ka tutakuwa hapa.
Unaweza taka kaa tutakuwa.
Ka tutakuwa.
So hata si sure.
By the way, why you single?
Juu okay, nilitoka relationship recently, nika take time kwa on vitu zenye schedule yangu. Sasa ndio saizi I'm back.
You mean haujai date msee?
No, as in nilidate tukakosana, nika take time kujijenga. Now I'm here.
Kwa kusana na msee, mbona? Why?
Unaona venye job yangu iko demanding, na travel sana. Sasa alikuwa anaona nika pay attention. Like hadi sitaki kukaa na yeye nini nini, so akasema
Oh. Si mbaya bado.
ndio maana nilikuuliza like if utakuwa willing tuende naye, isikuwe ati nitapita the same thing na mtu mwingine.
No, traveling for me, guy, me I love. Napenda sana by the way. Kutravel.
Usha travel?
Sijai. But I will.
You will? 2020. And you? How come you're single?
Oi. Me single. Okay. I once nishai date msee. By the way, tuka break up na yeye.
Juu ya?
Reasons tu za madem. Nini, si unajua tu. Jealousy. Ama ujue.
Ah, mi sijui. Hebu niambia. Okay.
Maybe I was the one. Ni mimi nilikuwa jealousy kwake.
Si labda naye alienda kujinini huko nini.
Juu pia yeye alikuwa msee wa madem nini. Na mimi sipendi wasee wa madem by the way.
No. Na sasa na vile job yangu mi ni nini na deal na clients wengi wa madem.
Hapana. Mi msee akona madem everywhere like sipendi.
We, hata kama ni job.
Sipendi.
Hata kama ni do natafuta.
Job. Job ni job. You know?
No, sasa ndio nasema, unajua umesema upendi madem wenye ako na boy ako na madem anywhere. Na nakuuliza hata kama ni job, like niko hapo kutafuta do.
Yeah, kwa job ni sawa. Kwa job.
Oh.
Sio unakuona na wao kwa barabara hivyo. Hivyo.
Naya. Sawa basi. But at least we ni msee mpoa.
Yeah.
Msee mpoa, msee genuine. Imenibamba for real.
For real. First thing nimekubambia nini?
Uko honest. Alafu we ni ule msee mwenye ukai kuficha msee. Like uko ukitaka kusema utaisema. I get.
Unajua hivyo.
Mara ngapi umeniambia hapa niongee?
Juu by the way, kunyamaza nayo zi. Juu mimi sipendi kunyamaza, napenda kuongea sana by the way. Kucheka venye nimekuambia.
Simeniambia nisikuchekeshe.
Kucheka, yeah, usinichekeshe but napenda kucheka. Usinichekeshe sahi.
Haya, sawa basi. Maliza tu nini ndio tutoke.
Oh, sawa. Anyway, thanks for the food.
Hi.
Hi.
How are you? You okay?
Yeah, I'm good.
What's your name?
Avin.
Alvin.
I'm Avin, Avin.
Oh, Avin.
Yeah.
Oh, Avin. It's a thank you. It's a really yeah, it's a ni jina sijasikia sana. It's a unique name.
Unique name Avin, Avin.
Avin.
Yeah.
What do you do?
I'm a model.
Ah, model.
I do commercial modeling.
Commercial.
Yeah.
So you don't do like runways, beach, bikini.
Sometimes I do runways.
Ah, that's nice. Well, I'm a project manager at Front Space Africa, And we are basically a company that deals with like events, gigs, photography, videography, co-shoots, video shoots, vitu kama hizo. So maybe after this, we can organize at least we take a few shots. Yeah?
Naweza furahia.
You sure?
Yeah.
But I still have to ask, what happened? Like,
What?
your skin, what happened?
Oh, this.
Yeah.
Ilikuwa accident.
Could you tell me more?
No.
Well, it's okay. It's okay if you don't. It's okay. Welcome.
Thank you.
I have to ask because, well, my work requires me to travel sana. Like, mi hupenda, like itabidi, like once in a while I'm not around. Would you be comfortable, kwenda na mimi?
Okay, since I'm a model, napenda kuexplore.
So it's practical, you're okay with it?
Napenda.
Ah, nice.
So kutravel, kwenda huku, kwenda kule, napenda.
So I guess as a model, basi outgoing is one of your nini.
Favorite moments.
Ah, nice. How often do you travel though?
Every now and then.
Sawa, umeenda wapi?
Nimeenda Coast, TZ.
Wow. Goals. But yeah, naweza penda. But what if tuseme like TZ, right? Tuko na a project inatupeleka TZ. Would you be comfortable kwenda na sisi?
Inategemea nitaenda na purpose ipi.
Papa Sipi?
Itategemea.
As in, what do you mean?
If kama tunaenda because of your company, ama kama tunapelekana, unanipeleka date. Itategemea.
Although I need to ask, what made you choose to be a model? Like, is it out of passion? Is it kitu umesomea? Is it
Passion.
passion? So it's not, it's your passion and your career, ama kuna kitu kingine unafanya kando?
Okay, first of all, it's my passion. Then niliona huku nje watu wenye wako kama mimi wako na low self esteem. So mtu like anajicover kila wakati, anaogopa kutoka, like kujionyesha in a world, like ako na shida fulani. So mi niliamua nitoke, nionyeshe watu hata ukuwe na shida ipi, unaweza fanya anything.
Tell me more about yourself.
Napenda kutravel venye nimekuambia. Napenda kuengage
Kuengage,
na watu.
as in like social gatherings, vitu kama hizo. Okay, sijaelewa.
Hujaelewa? Okay, in short ni like socializing.
Ah, socializing.
Yeah.
Because in my mind nilikuwa nimeshika community, like vitu ka akina, like community, ndio non volunteering hizo activities.
So na wewe niambie kukuhusu.
Ah, I am, well, I'm Kyle. I'm an outgoing person. Mi hupenda ku travel. It's actually why nili decide kuingia entertainment industry. And I do sing, but once in a while. Ile tu ya kujichocha. And then what else? What else? Outgoing, free. Naweza ita free spirit. Mi kwa spontaneous by the way. Like maybe most of the things mi hufanya mi sikuangi planned. Ni ile tu. You get. So, naweza hadi sema tu, hey, by the way, cheki, kuna unaweza tu, you get. So, ita depend too if you're free with you, if that's okay with you. Okay.
Mi sipendi msee wa kujichocha.
Pendi msee wa kujichocha? Unaweza semaje as in kujichocha?
Sipendi msee wa kujichocha, like venye umesema kujichocha, like Si kama unajiamini wewe ni mwimbaji then.
No, nikisema kujichocha sisemi najianika ati oh, mimi ni mbaya nini nini. As in ile tu acha nijaribu hii kitu labda naweza. As in najichocha, si ati najichocha kwa wasee. Ni mimi najichocha. You get?
Oh. Sawa. I'm blank. 'Cause ni kama nishaingia box yako already. Since ni kama tuna rhyme 'cause naona umevaa pull neck, pia mimi nimevaa pull neck. Unapenda ku travel, napenda ku travel, so kama tuta rhyme together, kama tunafaana.
So you do believe I'm your ideal kind of person?
Maybe.
Maybe. So umeniambia ushaanza. I mean, if I'm your ideal person, basi that means that's why ume.
Yes.
Hmm?
Lakini ni sawa. Sawa.
Oh, but I have to, lazima niulize, like, ni nini imekubamba, like, 'cause first date.
Kitu yenye imenibamba kwako ni venye unaji explain.
Oh, well.
Like venye unajiongea.
Haya, sawa. Na sioni kikula.
Na la jamani.
Nala jamani. Ini pia mimi umenibamba, uko fiti. At least you're someone who confident. You're someone who is confident, so we'll try. We'll try make it work. Mambo.
Boa boa.
Karibu kula.
Sasa hii ni nini? Mbona ameweka majani kwa chakula?
Ah, hiyo si majani, hii ni dania. Alafu kuna broccoli, nyama.
Oh, dhania na ya. Okay, anapenda dhania.
Unapenda?
Lakini mi ata na hii ni nini anakaa ugali ya Wakristo?
Ah, hiyo si ugali, hiyo ni keki. Keki inaitwa chocolate cake.
Oh, cake. Chocolate na ya, ananukia boa. Atakula hii by the way.
Mtu ungeanza na
Atakula hii, atakula hii.
da, sa unaitwa
Oh, anaitwa Aisha.
na Aisha.
Anaitwa Aisha. Wewe anaitwa aje?
Mimi naitwa Kyle.
Ga?
Kyle, Kyle, Kyle.
Gael. Gael mbona hana chakula?
Mi nimekula nimeshiba, nishakula kabla ukuje.
Hausa hawezi vumilia njaa.
Si kuvumilia, ni ile tu
Mbona hii hakatiki?
ungeitisha kisu. Imekubali?
Ah, iko sawa, iko sawa. So Gael, wewe amekuja kutafuta bibi, amebata.
Imepata?
Amebata ndio mimi.
Nikuulize, uko na biashara unafanya?
Anauzia hii watoto ndogo uji na chai moto.
Uji ya chai moto, watoto wadogo.
Ya msikiti na madrasa.
Hii chai moto itachoma?
Habana si anaboza bolebole.
Hai, sawa. Nikuulize nini hukupendeza? What's the ideal man for you?
Mtu anaonekana mweupe kidogo, mtu mrefu, mtu ataelewa maisha yangu, mi ni hustler, mtu ako na mapenzi, mtu anataka watoto wengi kwa sababu mi atazaa.
Nikuulize, na mbona uko so racist?
Eh?
Mbona uko so racist? Like, ni color unachukia, like kila time either uko we mweusi, sijui nini Jaluo. Kwanza you know, si Wajaluo wote by the way wako weusi.
Habana.
Wajaluo sio weusi. So kuingilia Wajaluo itaka uogopi, like mbona uko so racist, that is.
Habana, si kila mtu ako na chaguo lake la nani mtu anataka kupenda.
Ah.
Sasa si hata wewe ulikuwa unatafuta msichana ambaye unataka kupenda.
Lakini siangalii color. Wewe umeshinda ukisema mweusi nini nini, but ni sawa. Ni sawa, but at least kiasi.
So kama mi hajasema we ni mweusi, we atabendana na mimi.
Nini hiyo?
Kama we, mi sijasema wewe nywele.
Sasa nimeona ni shida kwako.
Hapana, si shida, mi anaweza rekebisha hiyo, kuna mafuta.
Mimi sitaki kujipaka mafuta.
Kwa nini?
Si juu nataka niko sawa venye niko.
Hapana.
Unajua hii ni mimi, wewe ni wewe. Hakuna venye kenye unataka ndo nitafanya. Okay.
So akitoa hiyo mafuta atabendana na mimi?
So kubali tu venye niko. Hivyo tu ndo nasema.
Ndo nasema akitoa mafuta aseme sasa kijana makubali wewe upige blow dry yako, wewe tunabendana na wewe.
Sitaki blow dry.
Yaani venye uko wewe amejanua nywele yako hivyo.
Niko sawa.
Utakuwa nao sawa?
Niko sawa.
Mimi ako na mabenzi by the way.
Uko na mapenzi?
Anajemshia wewe maji kila siku, anabelekea wewe bafu, anapika chakula mzuri kabla hajalala na kunywa maziwa ngamia, anapenda hiyo.
Ngamia? Sijawahi kunywa ngamia.
Sasa ataanza kukunywa. Wewe amepata bibi by the way, anza kupiga simu, ambia watu.
Na nikikosa kuipenda.
Hautakosa kubenda, kila mtu amebenda. Hata bosi yangu pale kazini hakukuwa anakunywa maziwa ya ngamia, lakini sasa anabenda.
Lakini sasa nikuulize, since wewe ni unakaa ni mtu mwenyewe, ukipenda mtu umependa, mbona hadi saizi bado uko single?
Allah, manikumbusha. Mi alikuwa ameolewa Marsabit. Hakaheba huko ndio kwetu.
Uko ndo kwenyu? Mbona
Nikiwa msichana mdogo hata sijui bado sina hata kitu kwa kifua.
ulikuwa umeolewa ukiwa msichana mdogo?
Imagine, wazazi yangu iko kichwa ngumu sana. Sasa anaolesha mimi iko ndogo hata kufua hajui.
Ah.
Sasa mimi akasema wacha nikuwe wisdom.
Kwa wisdom, ukatoroka.
Nikaheba.
Na sasa saizi uko salama sana.
Mi kwanza amekuja hapa amebenda wewe.
Umependa mimi? Haraka hivyo?
Si haraka bolebole kabla hajakula hii keki alikuwa bado hajabenda sana.
Lakini sasa venye umekula umenipenda.
Kabisa.
Na sasa ukikula chakula tunaoana.
Hata sijui ninaogopa.
Na ukikunywa juice, watoto.
Ala, wacha michezo, ana blush waja.
Haya basi, utaguza saa ngapi ama tuitishe uweke kando?
Hii wacha nigusie kwa nyumba yako alafu sasa watoto wanaweza kuja bolebole.
Nyumba yangu?
Si anaona ama amekuja hapa kufanya nini?
Tunaenda leo?
Halafu saa hii anabaki kila kitu. Amekuja na nguo zangu hapa nje.
Umekuja?
Mimi aliambiwa we kuja tafuta bana na kila mtu anakuja anabatiwa bwana. Sasa mimi nikakuja na nguo yangu yote, amechoka kukaa peke yangu. Asijali, mimi ni mzuri, samona. Hata kwangi mjoyo anaweza kula hii asikie. Anacheka nini mzee wangu?
Ani wewe umekuja na manguo nani ya kwanza?
Kwani anafanyikaga aje?
Mtu unapea time, tunajuana nini vitu kama hivyo.
Kama amebenda mimi amebenda, anabatia time ya nini? Anataka kunicheat mimi hata kubali.
Siku cheat. Ni vile hatujajuana bado.
Kama ni kitambaa na kushtua mimi atatoa aweke kitambaa ya black nyingine, yani kama hiyo anafanana na we maridadi.
Si zinafanana?
Zinafanana na ya maona high five ama tagota. Yote masuri mimi na yeye tumebandana.
Na. Haya basi. Nikuulize lakini biashara yako, kwa sababu unajua mimi sasa kwa sasa siishi na hii.
Hauelewi nauza chai na uji moto.
No, najua unauza chai, lakini unajua mimi siko Nairobi na already ushakuja na nguo hame
Unaishi wapi?
Eldoret.
Nakuja huko bia najua kutembea. Sisi ni long distance walkers.
Na biashara yako?
Atabeba thermos na chai kwani ni msito?
Haya, sawa, sawa.
Yaani wewe amini nakupenda.
Na customer
Customer sijali wewe kwanza ni moja yao. Kama saa hii nakuwekea chag moja ananunua 500 peke yake.
jug moja 500 ya nini?
Peke yake. Peke yake. Chai ama uji.
Chai. Chai. Haya, sawa.
Anapika na maziwa ngamia, anajua ngamia kupata ni ngumu.
Si nimekwambia ngamia mimi sitaki.
Okay, ataweka uji ako na Blue Bands.
Blue Band kwa uji.
Hey, mtu ametoka wapi? Siwache bibi akuchanue bole bole.
Haya, sawa. Sasa hii ndio unauza 500. Kwa sukari.
Iko sukari iko yote.
Haya, sawa. Haya.
Sasa wewe mbona makuwa single? Na venye wewe ni kijana maridadi maridadi.
Mimi nilikuwa na mtu mwaka iliyopita, but tuliachana, alafu nikachukua muda ndio niji establish.
Mbona mkaachana?
Alikuwa na shida na mimi kutravel sana. Alikuwa anaona kasi pay attention, so
Lakini hii nani Muhenga kabla hajakufa alikuwa anasema abiria chunga masigo yako.
We mbona akuwa anabebana na mizigo yako akitravel? Kama mimi akioa mimi sahi, anabebana na mimi.
Na watoto.
Mtoto siko kwa mgongo anakaa vizuri, si ako na gari.
Eh, lakini sasa unajua naenda biashara, sijaenda kutalii.
Sisi anafungia tu hapo kwa gari, sisi hatuna maneno, tunaangalia tu gazeti tukisema dadi ako biashara.
Na nikikaa siku mzima?
Tunakaa sisi hatuna shida, kama tuna shida tunaenda choo tunakojoa tunarudi kwa gari.
Ai, mtoto hawezi, ai. Siwezi taka mtoto.
Wewe asijali, fanya aje. Mimi yako hapa kama bibi yako, si ndio? Wewe yako hapo kama mzee. Wacha mimi nikupeleke na rada, ama ni vipi?
Haya, sawa.
Tunaweza enda nyumbani saa hii?
Sai.
Nataka kufua nguo kabla kesho ijafika nilale.
Tujafua.
Nguo zako na yeye, si wewe ni bana yangu.
Nishafua.
Ashafua?
Eh.
Ala, mimi anakupenda kutoka kwa moyo yangu na ya.
Alafu unajua saizi naenda kazi, siendi nyumbani.
Tunaenda, mimi ananifungia tu kwa gari, hamna shida. Nauzia watu wanabita uji.
Umebeba hadi thermos?
Awaje kwa nini? Kwani ni ya nani?
Ai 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 ai.
Wakitembea na wacha simu yako nyuma. Halafu ndo hiyo.
Sasa inaharibikia kwa nini? Kwa
Habana, habana, huwezi haribika.
uji. Kwa hiyo joto yote na vile jua imewaka.
Venye mimi hakuna. Mimi ndio nakuambia anauza hata uji ya last week iko mzuri. Sisi atakuwa tajiri. Kama kwa siku ninauza jug 3 500, hiyo ni 1500. Imagine mimi ni tajiri wa aina gani? Alafu wewe ni producer. Umeita company. Hiyo sisi atakuwa mzuri, hakuna shida sisi.
Hakuna mtu ashaiteta? Umemuuzia kitu imeharibika?
Mimi hapana, kila mtu anapenda mimi.
Mm.
Wewe si anichukue nioe nipeleke Eldoret tuone venye kila mtu ata strike hapa Nairobi. Mama wa uji yako wapi? Mama wa uji yako wapi? Kila mtu.
Eh, sawa. Sawa. Naweza taka kunywa biashara. Una like kakibanda mahali watu wanakuja, wanakaa chini, mna
Watu wanakuja kwa nini? Mimi hataki watu, nataka wewe peke yake.
wanakuja kununua uji, kununua uji.
Oh, kununua uji. Mimi anauzia bita tu njia peke yake. Mtu akibita njia anabita na uji. Akibita hivi anabita na chai moto. Bole bole tu. Na KDF ananunua hapo kwa mama Wamboi.
Mm. Haya. Sawa sawa basi.
Sasa wewe wafurahia amepata bibi mrembo, anajua ako na akili kidogo. Lakini ako na akili mingi.
Eh, sana.
Amejalenji wewe.
Ni kidogo.
Ah, kidogo.
Sana sana sana. But nimefurahia. At least sasa kula alafu.
Mimi anabeba hii nitakunywa na chai, atakunywa na uji, atakula asubuhi. Ako sawa.
Ngoja ngoja, ati nini na chai?
Sijali ataona, si tuko pamoja. Kwani wewe anaenda wapi?
Si mimi naenda kwangu.
Msee, kwani sisi aongee lugha moja?
Oh, tunaenda kwangu. Sawa, tunaenda kwangu.
Sasa hapo ameanza kunifurahisha. Naona venye mimi natabasamu. Anaweza kupigwa picha kando yangu, atapigwa sijali. Si umesema ni producer.
Mhm.
Ata produce picha yetu. Tunaweza enda, mimi naweza beba hii glass, ndio?
Sawa.
Sio iko tajiri ataliba. Liba basi twende.
Nishalipa.
Iko wapi waiter? Na hii waiter iko mrembo kuniliko. Kwa nini amechagua hapa?
Anakuja tu kuleta chakula.
Wewe hajaona na macho moja?
Mimi nilikuwa kwa simu.
Oh. Yaani Mungu anajua mtu mimi napenda. Akiona msichana anakuwa kwa simu. Akiona msichana mwingine anakuwa kwa simu. Na yami amependa wewe wallahi.
Mm. Sasa nikuulize na venye kazi yangu iko na wasichana wengi like mipiga as in picha, napiga picha.
Iko wasichana wengi.
Ni kazi, ni biashara. Unaona kama venye sasa wewe unakuja na
Asijali, sisi amekubaliana na beba mimi kila bali anaenda. Au wasichana wengi unapiga picha mimi napatia uji. Akipiga picha mimi nabatia chai. Wanakuwa customer.
hawezi kunywa chai kwa studio.
Kama amepiga picha hii moja, akienda nyumbani anaenda na jagi yake moja ya chai.
Aya aya aya.
Wewe haoni, yani kijana.
Hapo
Ai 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 ai. Wanaboteza customer kwa maisha, siboteze customer. Watoto wetu watasoma aje? Ama unataka kule ugali na chumvi?
sasa nitawasomesha.
Uko na pesa?
Eh.
Bado nitauzia customer wako uji, mimi anataka pesa yangu.
So wacha tufanye hivi, utakuwa na clients wako, customers wako, alafu mimi as in watu unawauzia uji, tutakuwa na wanaonunua uji wako, alafu mimi niko na wanaotaka kupigwa picha kando.
Clients ni ndo nini? Sasa bicha peke yake karatasi ndogo hivi ndio itasomesha watoto yangu?
Eh,
Hapana.
ni client moja analipa.
Wewe twende nyumbani, sisi ashabendana, hii maneno ingine ni ya nini? Sisi twende tu nyumbani, tubendane, tuzae mtoto unasema utasomesha, mambo ya kuishe. Baby, twende nyumbani.
Aya, sawa, acha leta bill nilipe.
Unangojea msichana, tungoje na yeye. Tungoje.
Nimekuwa date na mademu watano. I know. Imekuwa fiti, but kuna kadhaa wenye unajua like kuna some qualities zenye, for example, like mse kama Liz. Liz ni mse confident, mse humble, but ako ametulia sana, like ako chilled. And so mi kwa unajua mi sikuangi na story mob sana, so tunaweza boekeana.
The problem with Kyle, he was a bit boring, boring, but nilimpenda pia. Yeah, he's good. Apart from boring boring, ako poa.
Emma naye ni ako honest, ako strong, but we at least tunaweza nini tukaa beshte.
Kyle, and Kyle was basically a cool, calm guy. I think we kind of blend a little bit, but for dating him, maybe a possibility in the future, but for now, maybe just friends.
Avin ndo amenibamba venye ako confident, like ako ni msee mwenye ashajikubali nini nini, like ni msee mwenye asha, so huyu ni mtu at least anajua nini anataka.
Kyle amekuwa mse caring, humble, mtu understanding, ni mse mpoa sana. I wish naweza pata second chance nimprovie why he should go home with me.
Jade Ghetto dem, ni dem mwenye ako so outspoken, one, haogopi kusema kenye anataka. Ni dem mwenye already anajua ni nini anatafuta.
Hi, leo nimekuwa date with Kyle and it was awesome. Nilipenda, by the way he's cool. And the food was sweet, siwezi sahau. Yeah, na nimependa everything about him. He's just okay. But dating.
But saa kuna Aisha. Huyu hata niko very sure ananingoja hapo nje. Ni dem, but ako so like but amenibamba like for real. Ni msee mwenye ako like haogopi kusema kitu yote. Anaweza kuambia tu kenye imekuja.
Amakuwa siku mrefu, amakuja hapa akifikiria tabata mse, hajabata. Yaani amekuwa kama mchezo ya bata botea. Sasa mimi amebotea.
But for today siwezi sema naweza nitaenda na yote home first date, but at least if unajua kufuatilia, so afterwards maybe kuna mwenye tutaanza mabeshte na itaivana.